Ukiona wewe kama wewe watu wa Mungu kama una bahati, unawaona watu wa Mungu wanahangaika, wanashughulika, kama una bahati jaribu kuwaunga mkono na kuliko kukaa hivi mwaka mwaka mwaka. Mungu atusaidie. Huyu alifanya kazi nani? Paulo alipigwa kwa ajili ya, alifungwa kwa ajili ya, na Mungu atusaidie. Alisema nilifanya kazi kuzidi mitume, kuzidi wachungaji, kuzidi mimi. Tusikae bure. Nimeona makanisa mengi, eti mwangalizi, nimeona wachungaji wengi. Tusifichane. Kila mwaka naingia kanisani, wanatoa sadaka, wanatoa mafungu, zinaishia hapa. Utapeleka nini kule? Mungu atusaidie. Mimi na uchache wangu huu nimejaribu, Mungu amenisaidia. Wakati mwingine alinipa vijiji vingapi kujenga, nikajenga, akanipa, akasema zawadi yako ni pale, si nilikwambia? Hata hao washirika wanajua, hata wenzangu wanajua. Tena akasema umefanya pale, nenda ukajenge tena kanisa mahali fulani. Hivi sasa napigwa kwa sababu ya kazi. Afadhali nife nimefanya kazi vizuri. Hata nikisema katika holiness, na mimi najisikia aliyejenga makanisa mengi ni mimi. Nyie vijana mtendelee. Kama unapata wewe na nini? Uko wapi? Kagera. Fanya kazi, usingoje mtu. Vyeo vitatusaidia nini? Eh? Mungu tusaidie. Nyie vijana ni wengi sasa, nyie vijana. Sisi wazee tayari tunaanza kurudi nyuma. Msigombane, fanyeni nini? Kazi. Mtupokee. Kama wanashinda mahali pa kama anasherehekea. Majengo mengi tumejenga hawana watu, sio watu. Eh? Sio kwenda kugombana mchungaji pale. Mchungaji wako kama amepoa na wewe utapoa. Eti Mungu atusaidie. Nataka kufunga. Tunaondoka hapa tufanye nini? Huenda mimi na waaga. Bado. Lakini wakaribishe nyumbani, karibuni. Uende naye sema labda ni uongo, uje nyumbani. Hata mwangalizi wangu niliwatembeza Chunya, mpaka niliwatembeza mpaka juzi. Sasa hivi nilijenga jengo fulani kwa Wasukuma pale, nikajenga, nikajenga, nikajenga.